Kitoto basi tu. Jamani. Unafurahisha sana. Haya, nimeweka nukta sasa jamani, naomba nimkaribishe rasmi mabibi na mabwana. Karibu mgeni wangu. Japo mgeni tushamtaja jina tayari. Mwalimu Yatabu, habari za wikendi?
Naam, naam. Namshukuru Mungu nzima.
Habari za utokako?
Uko kwema kabisa.
Binafsi yangu mimi naona umependeza sana. Hapo kichwani mambo yametaradadi vizuri.
Asante sana.
Asante pia, karibu.
Asante sana.
Leo umetuandalia kitu gani kunako saikolojia? Maana watu wengi ni wahanga na unajua kabisa engo zinazotusumbua sisi jamani ni zipi?
Yeah.
Basi karibu na kukaribisha kwa mikono miwili kabisa kabisa. Karibu Mwalimu Yatabu.
Asante sana Meli. Awali ya yote kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu, pia kwa wasikilizaji wa Kahama FM 90.8, kwa sababu basi waliopiga hatua kutaka kutafuta kujua jambo gani wanaweza kutatua. Kwa siku nakutana na watu zaidi ya 50 kwenye matatizo mbalimbali. Asilimia kubwa ni mahusiano na wengine ni uchumi. Wakati tunakutana nao pale ofisini na tuna wengine tunaweza kutatua na wengine pia tunaelekezana nini cha kufanya. Ofisi yangu inapatikana Shunu. Maana wengi wanauliza, hata asemaga ofisi lakini asemi iko wapi? Ofisi yangu inapatikana Shunu, karibu na ofisi ya mtaa wa Shunu kwenye jengo la CCM. Ukija hapo muda wote utampata Mwalimu Yatabu kwa changamoto ya aina yoyote ile. Napatikana hapo ofisini. Na itapendeza zaidi ukija ofisini kwa sababu unapata muda wa kuuliza swali na unajibiwa na kuelekezwa namna gani nini ufanye na jinsi gani uepukane na hichi kinachokabili. Leo nataka tujue, na hivi karibuni karibu wiki nzima nimekutana na watu sana wakiuliza wanaandika malengo lakini mbona hayatimii? Nini sababu ya kutokutimia kwa malengo yao? Nini kinapelekea malengo yao hayawezi kutimia? Na baadhi ya watu wameshindwa kujua nini sababu ya wao kutokutimiza malengo yao na nini kinawaangusha wasitimize. Hata sasa hivi, hata wewe si ajabu uliandika malengo mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi mwezi wa 8 huu haujaona hata kama kuna mustakabali wote wa kuweza kutimiza lengo lako. Kadri unavyojaribu unahisi ndo kwanza unazidi kuanguka. Lakini swali linakuja hivi, nawezaje kufanikisha hichi ambacho umekiandika na kukitimiza? Aidha ni biashara, aidha ni kupata pesa, aidha ni kupata elimu fulani, lakini ni miongoni mwa malengo ambayo ulikuwa umejiwekea. Leo nimekuja na njia 5 ambazo zitakuwa ni msingi wako wewe kuweza kufanikisha malengo yako. Tena kama ungependeza siku zote ungenoti tu kwa pembeni. Kama hujaelewa chochote utauliza swali na then nitafute ofisini kwa muda wowote. Utaweza kutatuliwa swala lako na maisha yataendelea.
Unalituma na mwisho wa siku mimi nitarejea kwa ajili ya kuja kuliuliza hapa kwa Mwalimu Yatabu na akatupatia majibu. Karibu Mwalimu Yatabu.
Asante sana. Kitu cha kwanza ili uweze kufanikisha malengo yako, kuachilia mbali vile vingine ambavyo nishawahi kuwafundisha kuhusu namna gani ya kutengeneza maono, kufanya maamuzi, kuwa na imani na hayo mengine. Lakini kuna hizi njia 5 leo za msingi. Kitu cha kwanza ili uweze kufanikisha malengo yako, kwanza lazima uandike unahitaji nini. Usipange kichwani, andika kwa kalamu kwenye karatasi kwamba nahitaji kitu fulani, pengine nahitaji pesa. Andika ninahitaji pesa shilingi kadhaa. Usiseme tu kwamba ninahitaji pesa, nahitaji pesa nyingi sana. Hii ndio tabia ya binadamu tulio wengi. Huwa tunasema tu aisee, nahitaji sana pesa ya kutosha msimu huu, lakini hajaandika kwamba anahitaji kiwango gani. Unajua kuna swala zima la malengo yamegawanyika katika awamu tatu. Kuna malengo ya muda mfupi, malengo ya kati na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo ni lazima yote uandike kwa kalamu kwamba kwa sasa hivi ninahitaji kitu fulani. Usiseme tu kwamba nahitaji pesa. Unahitaji kiasi gani? Lazima uandike kwamba ninahitaji, pengine nahitaji shilingi 50,000 ndani ya mwezi fulani, au ninahitaji shilingi 30,000, nahitaji shilingi 200,000. Lazima useme unahitaji kiasi gani, kiwango gani. Usiseme tu kwamba nahitaji pesa. Ukisema tu unahitaji pesa, kile inayokuja hata shilingi 50 ni pesa tayari. Kwa hautawahi kujua kwamba unahitaji kitu gani. Kwa jambo la kwanza, tena noti hata kama ni kwenye simu yako, hakikisha umeandika unahitaji nini, unahitaji kwa kiasi gani. Kama ni pesa, unahitaji shilingi ngapi? Usiseme tu nahitaji pesa. Hapana. Sema nahitaji shilingi 100,000, nahitaji shilingi 50,000, nahitaji shilingi 1,000,000, nahitaji kitu fulani. Orodhesha nahitaji kitu hichi. Usiseme nahitaji pesa na maana nahitaji vitu vingi sana. Hapana. Ubongo wa binadamu unafanya kitu kimoja kimoja mpaka kitimie, ndipo kiweza kufanya kingine. Kitu cha pili ni lazima useme unahitaji kufanyia nini hiyo pesa. Nimekwambia jambo la kwanza, andika unahitaji nini. Kama ni pesa, andika nahitaji pesa shilingi kadhaa, labda shilingi 50,000. Then andika nahitaji shilingi 50,000. Lakini namba 2, lazima uandike unataka ufanyie nini.
Andika nataka kufanyia kitu fulani. Hapa kwenye nataka kufanyia nini, lazima utoe maelezo ya kutosha yanayokufanya na wewe ujipe sababu ya kuitafuta hiyo pesa. Kwamba nahitaji hiyo shilingi 50,000, nahitaji kufungulia biashara ya matunda. Kwa ni lazima uandike hii pesa unayohitaji unaenda kuifanyia kitu gani. Kwa sababu utakapouambia ubongo ni wapi unapotaka hichi kitu kiende, mara zote ubongo utakukumbusha wapi unapotakiwa kwenda, ili uepuke kubadilisha badilisha malengo na kujikuta hufikii lengo ulilokuwa umekusudia. Ndio maana utakuta unabadili malengo kila kukicha. Ulikuwa unataka kufungua biashara fulani, ulipopata pesa haukufungua biashara hiyo, ukaishia pengine kununua nguo ambayo haikuwa sehemu ya malengo yako. Ulikuwa unahitaji pesa uende shule, matokeo yako ulivyoipata haukwenda shule, ukaenda kununua simu ya smart. Kwa sababu haikuwa ndani ya malengo yako. Sasa ili uepuke kubadilisha badilisha malengo, kwanza andika unahitaji shilingi ngapi. Usiseme nahitaji pesa, shilingi ngapi. Lakini pia epuka kuandika kiwango ambacho kiko nje ya uwezo wako. Kuna watu wanaandika malengo na kutana kazi na nia na kuandikia malengo, nataka shilingi milioni 100 ndani ya mwaka huu, alafu hana kazi ya kufanya. Lazima uandike kiwango kulingana na shughuli unazozihitaji. Angalia kitu kilichoko jirani yako ambacho ndicho unahitaji kufanyia sasa. Ndio maana nikasema andika nahitaji shilingi kadhaa. Alafu andika nataka kufanyia kitu fulani. Hakikisha kile ulichokiandika unataka kufanyia umekiorodhesha katika mtindo sahihi. Pengine nataka kwenda kufungulia duka. Kwa hiyo nahitaji shilingi 300,000 ili nipate mtaji wa duka. Kwa hiyo hiyo maelezo yako ya duka tayari umeshaonekana hiyo 300,000 unayoitaka unaipeleka sehemu gani. Lakini namba 3, andika muda. Ndani ya muda gani huo umeshaipata hii pesa? Hapa ndipo watu wengi huwa hawasemi. Mtu anasema tu nahitaji shilingi 200,000, nahitaji nikafungulie duka, lakini hana ukomo wa muda. Usipoweka ukomo wa muda itakugharimu mwaka mzima, kumbe lilikuwa ni lengo la muda mfupi. Kwa sababu utakuwa unajua asi muda bado upo bwana. Hukujiwekea muda ukomo wake. Kwa hiyo hautakuwa na nguvu ya kufanya kwa sababu huna mwisho. Haujui kwamba mwisho wake niliandika lini. Lakini hakikisha umeandika, nimeandika ndani ya muda fulani, ndani ya miezi miwili nataka nione nimepata shilingi 200,000. Ndani ya miezi kadhaa. Kwa hiyo unajua ndani ya hizi miezi miwili, hiyo miezi miwili inaanza toka siku ulipoandika hiyo taarifa. Toka ile siku ya kwanza ulipoanza kuandika ndio mwezi tarehe ilianza kuhesabiwa hapo hiyo miezi miwili. Kwa kuanzia leo tarehe 15 mpaka kufika tarehe 15 mwezi wa 9 nataka nione nimepata labda shilingi 200,000. Ni lazima uandike ukomo wa muda. Usiseme tu nitapata shilingi fulani, nataka nifanye kitu fulani, alafu hauna ukomo wa muda. Usipokuwa na ukomo wa muda, utasubiri kwa maisha yako yote na hutawahi kufikia hichi kitu, kwa sababu hauna ukomo kwamba hichi kitu nilikiwekea nitakitimiza ndani ya muda fulani, ili kuvipa nafasi vitu vingine baada ya kukimaliza hichi. Namba 4, lazima ujiulize swali, ninaipataje? Ni swali la msingi sana kuliandika, kwa sababu utakapoandika ninaipataje, swali litakuja kwenye shughuli unazozifanya. Utaanza kuangalia, je, ninafanya shughuli ya aina gani? Pengine mimi ni machinga au pengine mimi ni dereva bodaboda. Kama nafanya kazi ya dereva bodaboda, kwa siku naingiza kiasi gani? Ninaweza kuhifadhi kiasi gani kulingana na muda niliokuwa nimejipangia kuipata hiyo pesa? Ndio maana nakwambia kuandika muda ni msingi sana. Lazima uandike ukomo wa muda. Kwa kama utajiangalia, okay, kama sina kazi na hii pesa nahitaji ndani ya miezi miwili, nafanya shughuli gani ndani ya hii miezi miwili ili niipate hiyo pesa? Kwa ni lazima useme ninaipataje. Tena kwa kalamu unaandika nitaipataje hii pesa. Ndio unaanza kuchanganua. Unapouliza nitaipataje, ubongo unaanza kukufungulia mbinu tofauti tofauti za kuipata hiyo pesa. Pengine ulikuwa na biashara moja tu, pengine ulikuwa unasubiri jioni ukachome mishikaki barabarani. Lakini utakapouliza nitaipataje, utagundua una muda mwingine hapa asubuhi, lazima utautafutia shughuli nyingine ili iingize kipato, ikusaidie kufikia muda huu umeshapata hiyo pesa. Lakini kama hujaandika nitaipataje, ubongo hauwezi kukuelekeza utaipataje, kwa sababu haujauelekeza wewe unaenda wapi. Lazima uulize baadhi ya vitu vilivyo hapa kwamba ndio nimekwisha kuandika nahitaji shilingi kadhaa, nimekwisha kusema nitafanya kitu gani, na pia nimeshapanga ukomo wa muda kwamba ndani ya muda fulani niyo nimetimiza. Swali ni je, ninaipataje hiyo pesa niliyoiomba au hiyo pesa ninayohitaji? Hapo ubongo lazima uanze kukufungulia, je, una kazi? Kama huna kazi, basi ubongo utakuonyesha sasa ni muda wa kufanya kazi. Aidha hata kama ni vibarua, lazima ufanye kitu ili upate kitu. Kwa hata kama ni vibarua, sasa utaanza kufanya vibarua kwa makini, kwa sababu pesa utakayoipata unaenda kuhifadhi, kwa sababu umeandika malengo yako ambayo unataka uitimize. Lakini kama hujauliza utaipataje, ni ngumu sana kupata unachokihitaji. Namba 5, lazima useme ni lini unataka uweke hiyo pesa kwenye matumizi rasmi. Sasa ni lini unatarajia hiyo pesa iingie kule ulikodhamiria iingie? Kwa Baadhi ya watu ndio wanahitaji malengo, ameshaandika, ameshaipata ile pesa, lakini hajaandika kwamba ni lini atakuwa tayari sasa kuingiza ule mpango wake mezani rasmi, kwamba kashapata ile pesa aliyokuwa anaitaka ndani ya ule muda aliokuwa anaitaka, lakini hajasema sasa ni lini yuko tayari kuingiza ile pesa kwenye vitendo kama alivyokuwa ameiomba. Ndio amepata 300,000 ambayo anasema atafungulia duka ndani ya tarehe alizozipata, lakini hajaandika ni lini atafungua duka. Mwisho wa siku anachukua ile pesa anatunza, kwa sababu anabaki kusubiri sijui lini nifungue, kwa sababu hajaandika ni lini nitaanza kufungua duka rasmi baada ya kupata hiyo pesa. Lakini lazima uandike punde tu baada ya kupata hiyo pesa, aidha isikuchukue zaidi ya wiki, uwe tayari umeingiza kwenye vitendo, ili kuepuka kubadilisha badilisha malengo, kwa sababu hapa katikati kuna mambo mapya yatajidharisha, kuna maradhi, kuna nini. Ukianza kuangalia hayo itabidi uitunze ile pesa, eti ikitokea nimeugua leo hii pesa ikiisha. Lakini kumbuka pesa hiyo hukuiweka kwa ajili ya kuugua, uliweka na uliandalia malengo kwa ajili ya kufungua duka. Kwa lazima uandike, nitaingiza hii pesa kwenye malengo baada ya muda fulani, au punde tu nitakapoipata. Hii itakufanya uelewe ni namna gani ya kufanya shughuli zako. Kitu cha mwisho cha msingi na cha muhimu ni namba 6, hakikisha unasoma taarifa yako mara kwa mara. Binadamu tulio wengi tunaandika malengo alafu tunaacha ndani kwenye kabati. Toka siku ya kwanza ulivyoandika hujawahi kuyashika mpaka leo. Lakini wakati unasema kuna malengo unatimiza. Ubongo unakosa mwelekeo, ni wapi unakoelekea. Ni lazima mara kwa mara uyasome malengo yako kila wakati, kila kukicha, ili upate shauku ya kuyatimiza. Lazima ujichochee wewe mwenyewe kwa kuyasoma malengo yako. Nahitaji shilingi kadhaa ndani ya muda kadhaa nikafanyie kitu fulani. Mara kwa mara unavyokuwa unasoma, ni lazima ubongo wako unafungua njia na kukuonesha ni nini unachoenda kukifanya. Lakini kama hujaweza kusema au hujaweza kusoma vile ulivyoviandika, ni ngumu, tena sio ngumu tu, ni ngumu sana kuweza kufanikisha hicho unachoweza kukitaka. Kwa hiyo zingatia haya mambo matano ya msingi. La sita ni kusoma hii habari, lakini cha kwanza hakikisha kama nilivyokuambia, andika, kisha sema unaenda kufanyia nini, kisha weka ukomo wa muda. Muda wangu utakuwa ni muda kadhaa, nitakuwa nimefungia hapo. Hii itakuepusha wewe kubadilisha badilisha malengo yako. Hii itakuandaa wewe kiakili namna gani unaweza kuzalisha mbinu mpya. Hii itakuandaa kiakili ni kwa namna gani utaweza kutafuta biashara mpya, ili kuepuka kutulia kama ng'ombe aliyefungwa kwenye kiti cha plastiki huku akisema hawezi kuondoka kwa sababu kafungwa. Lakini kumbe unaweza kufanya kitu endapo tu ukiuelekeza ubongo wako. Mara zote ninawekeza, kama hujaweza kubadili namna yako ya kufikiri, basi ni ngumu sana kuyabadili maisha yako. Unaweza kubadili shughuli, lakini lazima ubadilishe namna yako ya kufikiri katika shughuli unazozifanya, ili ubongo wako utanuke na uweze kuleta vitu vipya, vitu tofauti, ili uweze kukua kiuchumi. Usikae chini na kuanza kulalamika, mbona sifanikishi malengo yangu, mbona mipango yangu haitimii? Swali ni je, hiyo mipango na mikakati imeandikwa katika mtiririko sahihi? Ndio maana nikakufundisha na hii ya kuandika taarifa hii, namna gani ya kuipangilia. Nifuate ofisini muda wowote kama utashindwa kuelewa, na nitakufundisha namna gani ya kupangilia, ni namna gani ya kufanya vitu viende katika mtiririko sahihi. Kwa sababu bila kupangilia kila kitu kinaenda kwa system, hauwezi kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Kila kitu kinaenda kwa maandishi. Kichwani utapanga, lakini kichwani kila kitu kinaingia kipya. Hivyo mambo hayawezi kwenda kama ulivyokuwa unataka kwenda kwa kukaa tu na kuongea. Ni lazima upangilie na uandike nini unachotaka kukifanya. Hii itakuandaa wewe ili uweze kuwa mtu sahihi kwenye maisha yako. Hakikisha unabadili njia zako ili uweze kufikia malengo yako, uweze kufanikiwa kwenye shughuli zako, haijalishi sehemu gani. Utakapotia kalamu na kurudia kusoma kile ulichokitilia kalamu, basi ni lazima kiwe na tija. Tena sio tija ndogo, mafanikio makubwa. Fanya kitu kimoja mpaka kiishe, ndipo fanye kingine.
Haya, shukrani sana Mwalimu Yatana Adam kutoka pande za Ntungulu tunampata kwa. Anakwambia Mwalimu Yatabu, hakika unatupa elimu ya kutosha. Anaitwa Frank kutoka Nyasubi, asante. Anaitwa Emmanuel Magagi Robert Kipepeo kutoka Mhongula. Mwalimu Yatabu, napenda sana kukufuatilia maana huwa nafunguliwa sana. Leo umenigusa sana, mimi huwa nafanya sana kazi za malengo, lakini nikipata pesa natumia mambo mengine, yani nje na malengo. Hii imekaaje?
Kama nilivyosema hapo awali, kinachosababishwa na Pesa unaipata alafu unafanya nje ya malengo, ni kwa sababu kwanza moja, ile malengo hujayaandika, na kama umeandika hujawahi kuyafuatilia. Kwa hiyo hauna ile commitment, ile dhamiri ya kuyatimiza, na ndio maana unakuwa na tamaa ya kufanya kitu kingine ambacho sio malengo yako. Lakini kama umeandika malengo, hakikisha unayasoma. Hebu fuata hizi hatua 5 nilizokuelekeza namna gani ya kuzitumia. Hebu hakikisha umeandika unahitaji nini, hakikisha unaandika hicho kitu unachokihitaji, unaita kufanyia nini hiyo pesa kama nini, alafu hakikisha umeandika ukomo wa muda huo umekwisha kuipata. Shida ni moja hapa kwenye muda. Unapokuwa unahitaji 50,000 ndani ya mwezi mmoja, lakini sasa ukachangaa kila siku mwingine umepata 2,000, 5,000, uko unasubiri upate 50,000 kwa pamoja. Hapana. Ndani ya huo muda unaweza kupata 2,000, 3,000, 1,000, kwa sababu kidogo kidogo ndio hujaza kibaba. Ukikusanya ndio unajikuta umepata 50,000 ndani ya ule muda. Usisubiri kwamba utapata 300,000 inayokuja kama 300,000. Hapana. Hata shilingi 100 ni sehemu ya malengo yako kwa sababu imepatikana ndani ya muda uliokuwa umejiwekea. Hiyo itakusaidia kupiga hatua.
Haya, lakini huyu anakuambia anaitwa Kennedy wa pili Mburu. Mwalimu Yatabu yupo sawa. Nakumbuka mimi niliandika malengo miaka 12 iliyopita na mpaka sasa nikisoma na 80% ya malengo yangu. Okay. Lakini huyu napenda kumuuliza mtaalam kwamba unaweza kuweka malengo kipindi ambacho yanaweza kuwa ni kizuri hata kibiashara, lakini baadaye hali ikawa ngumu vile ulivyokuwa umepanga. Je, kwa hapo tunafanyaje? Joseph Magela, M Lugoye au Baba Stefano kutoka maeneo ya Mgodini Mtambalale namba 6.
Kitu cha kwanza ndo kama nilivyosema hapo awali, kuna malengo aina tatu. Kwanza kuna malengo ya muda mfupi, alafu kuna malengo ya kati, alafu kuna malengo ya muda mrefu. Huwa hatubadilishi malengo kwa sababu ya uchumi, ila huwaga tunaongeza mbinu za uchumi. Ndio maana swali likaja, ninaipataje? Pengine nimeandika 500,000 ndani ya miezi mitatu. Swali, ninaipataje? Kama ulikuwa unafanya shughuli ambayo inakuingizia 10,000 kwa siku, itakubidi uongeze shughuli ya pili ambayo itaongeza 5,000 ya ziada ili uipate 500,000 kwa muda. Kwa hiyo swala sio kubadilisha malengo au kuacha lengo kwa sababu ya hali ya uchumi. Swala ni kutafuta mbinu mpya ya kuongeza uingizaji wako wa kipato, kwa sababu kuna muda wa ziada, jipatie muda wa ziada kuongeza kipato.
Lakini huyu anakuambia anaitwa Deogratias kutoka maeneo ya Shuno. Anasema Mwalimu Yatabu, naomba unisaidie. Mara nyingi huwa nimekuwa nikitamani kukamilisha malengo yangu, lakini kila pesa ninapoipata matatizo ndio yanaibuka. Je, hii ni tatizo gani? Nifanyeje?
Matatizo huwa yapo, huwa hayaachi kuwepo, ila utayaona kwa sababu una pesa na ukahisi kwamba pesa inaweza kuyamaliza. Pesa huwa haimalizi matatizo, ila matatizo ndio yanayomaliza pesa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama ni swala zima la afya, ukishagundua kama mara nyingi unakutana na changamoto ya afya, hebu kata bima ya afya. Kata bima yako ya afya ya mwaka, tulia, endelea na shughuli zingine. Hata nyumbani, kama changamoto ni chakula, hebu angalia, huwezi kufanikiwa kama tumbo haliko vizuri. Nunua chakula cha jumla. Hebu acha kupenda chakula cha rejareja sana, kinakutia umaskini. Kwa hiyo nunua chakula cha jumla, alafu utaona malengo yako yanaenda. Kama ni swala la afya, ndio changamoto kubwa ni tumbo, afya na mavazi. Mavazi unanunua hata mara moja kwa mwaka. Lakini chakula kila wakati, maradhi hayatupi simu. Kwa hiyo kata bima ya afya, chakula kiwemo ndani, usisubiri kiishe ndio kanunue. Kiwemo ndani mara zote ili uweze kutimiza malengo yako.
Okay, anasema dada samahani, naomba namba ya huyo mshauri, nimemwelewa sana by Boni, nipo Nyogo Kahama. Bila shaka endelea kuitegea sikio 90.8 Kahama FM mpaka atakapokuwa anatamatisha ndo ataweza kutoa mawasiliano yake. Meli Kitoto, tuko pamoja hadi tamati. Naitwa B Mdashi kutoka Ntungulu. Haya, Joseph John pande za Majengo. Mwalimu Yatabu, kwa nini mimi nikipata hela sijui inaishaje? Ni kwa nini Mwalimu Yatabu? Mwalimu Yatabu umeulizwa sasa hivyo. Ni kwa nini akipata pesa yeye yani hajui hata imeishaishaje?
Anahisi kwamba hajui inaishaje, lakini na ya inatokea wengi sana wanasema hivyo.
Ile hii inatokea kweli. Unajikuta ulikuwa na 20,000, ulichokinunua cha maana hakionekani.
Yeah.
Ukianza kupiga hesabu nimetumia tumiaje sielewi. Eti hapo Mwalimu Yatabu imekaje?
Ili nikusaidie kwamba pesa waga haipotei, unaitumia we mwenyewe ovyo. Hakikisha kama una shilingi 10,000, kuwa na kadaftari mfukoni au karatasi. Ukinunua hata pipi andike, nimenunua pipi. Ukinunua hata kalamu andika, nimenunua kalamu. Shida ni kwamba hivi vitu vidogo vidogo watu tunavidharau sana. Umetoa shilingi 10,000, umeenda umenunua vocha 500, mara umekula kitumbua, alafu bado unasema ile imeishaje? Ni hiyo 100 uliopiga.
Ukipiga ile ukianza kupiga hesabu unajikuta mbona hapa kuna hela kama sizioni zimeenda wapi?
Kwa sababu hiyo.
Tunakuwa tumeshasahau.
Yeah. Kwa andika, hebu andika. Hata kama ni shilingi 50 umeitumia, andika. Alafu utacheka kwa siku unatumia shilingi ngapi.
Andika.
Haya, Benedicto Emmanuel kutoka Nyasubi, mimi waga napata pesa ila kuifanyia kazi ya maana ndio kazi hii imekaaje? Pia Mwalimu Yatabu nadhani umeshaizungumza kwa nyanja tofauti.
Yao. Kwa wanao changamoto zaidi tukutane tu ofisini.
Anaitwa Mrs. Samson Baba Tina nikiwa Dodoma Kahama. Ninyi wote hapo studio, baraka na iwe kwenu. Amina sana.
Amina.
Habari za hapo, mimi ni mwanafunzi wa form 4. Swali langu, je, nifanyeje kufaulu kwa muda huu uliobaki? By Salma pande za Masaki.
Kitu cha kwanza pekee ili uweze kufaulu kwa muda huu uliosalia, tutasema the deadline, ni kujiamini tu. Kuwa na hakika kile unachokiendea. Sasa hivi maswali hayako kama mlivyo tulivyokuwa tunasoma enzi zile za kukariri. Sasa hivi maswali yanakuja kwa uelewa.
Kwa uelewa, yes.
Kwa hiyo swali linaulizwa kwamba unaelewa kitu gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza jiamini. Usiogope ile jina mtihani wa taifa. Hata wewe mwenyewe ni taifa. Kwa hiyo wewe usiogope ile jina. Ukiingia wewe jua unaenda kufanya ninachokijua, lazima ufaulu. Lakini kama unaamini kwamba ufaulu, hata kama angekuja nani hautofaulu. Ukijiamini unafaulu, utafaulu hata kama mtihani utakuwa umetoka chini ya dunia.
Okay, lakini napita na jumbe mbili Mwalimu Yatabu, muda nusu rafiki. Anaitwa Deni pande za Nyasubi. Mimi nina malengo sana tu Mwalimu Yatabu, ila tatizo mtaji ni upo juu zaidi. Yani mtaji upo juu, anakwambia ila tatizo ni mtaji. Malengo yangu yako juu kuzidi kazi yangu. Je, naruhusiwa nikope? Yani ana kazi yenye kipato kidogo ila mtaji wa hiyo kitu malengo yake ni uko juu. Sasa afanyeje? Akope au afanyeje?
Hamna biashara ambayo inaanza moja kwa moja na mtaji wa juu. Alafu kitu kingine ambacho niwaonye tena, usiende kukopa pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Hapana. Pesa inakopwa kwa ajili ya kuendelezea biashara ambayo tayari ukishaifungua. Ukikopa pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara, ndio hapo mara nyingi unakuta mnafilisiwa, kwa sababu ulikuwa hujaweka mikakati mizuri. Usikope pesa kwenda kuanzisha, alafu malengo usiweke kama nilivyosema, usijiwekee malengo ambayo unajua huwezi kuyatimiza. Weka malengo ya muda kulingana kipato ulicho nacho, alafu yasiwe chini tena ya kipato chako. Ukisema ati nikakope, mwisho wa siku utakopa na bado utajikuta hujaweza kutimiza lile. Kwa hiyo usikope ovyo.
Haya, anaitwa Lifa toka Kashinshi. Pointi yako moja nimeelewa sana. Kujichanga kidogo kidogo ndiyo njia sahihi kwa mtu anayejishughulisha. Tusijiwekee malengo makubwa wakati kipato chako ni chini. Hela ndogo ndo inayofanikisha malengo. Ni faida kwa wasikilizaji tu. Haya, naomba nitamatishie hivyo Mwalimu Yatabu, dakika ya 35 mara baada ya 5 kuna kolisa la pili. Basi unaweza ukatamatisha kwa dakika moja pamoja na kutaja nambari yako ya simu.
Kama nilivyoweza kusema, naomba tu nimalizie kwa kusema, hakikisha tu unaweka muda kikomo muda wako kwamba nimejiwekea muda gani, lakini pia hakikisha hicho vidogo vidogo unavyovipata, kama nilivyokuambia, usidharau senti ili uifikie shilingi, kwa sababu hivyo vitu vidogo vidogo vinaweza vikakurudisha chini kidogo kidogo. Hata meza ni kubwa lakini imeumbwa na vumbi vumbi. Kwa changamoto yoyote tukutane ofisini, na watu wengi tunakutana nao, na haijalishi ni changamoto ya mahusiano, una msongo wa mawazo, masuala ya upangiliaji wa kiuchumi, tuonane tu. Tukionana sababu naweza kufundisha mbinu gani sahihi, namna gani ya kupangilia. Wengi waga wanauliza tu kwenye simu, alafu anakuwa hajaandika popote. Kwa hiyo ukishakata simu umesahau kila kitu. Lakini tukikutana ofisini kuna namna ya kufanya. Ofisi yangu iko Shunu, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa kwenye jengo la CCM. Ukifika hapo piga simu muda wote utanipata. Ingia YouTube, naitwa Mwalimu Yatabu, ila natumia Yatabu TV, andika Yatabu TV utanipata pale. Ingia Instagram, andika Yatabu_TZ, au Facebook andika Yatabu Yatabu pia utanipata. Kwa mawasiliano yangu ya simu ya kiganjani ni 07 33 02 09 18, 07 33 02 09 18. Tukutane ofisini kwa swali lolote lile linalo changamoto ya kiuchumi, akili au namna gani ya kuboresha ubongo wako, yote yanaweza kutatulika endapo ukiamua wewe.
Haya, Mwalimu Yatabu, kwa niaba ya wasikilizaji tunasema tu asante kwa hiki ambacho umetupatia siku ya leo kuna kwa saikolojia. Basi mwenye sikio naye amesikia. Kama pepe huna masikio basi pole yako. Unaweza ukamtafuta tu private Mwalimu Yatabu kwa ajili ya kukuelekeza kwa uzuri.